Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kabla huja subscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa na taarifa kutoka katika klabu ya Young African Sport Club. Kama tunavyojua tayari Young African Sport Club wameshakwisha kuwa mabingwa wa NBC Premier League kwa kuwa pointi alizonazo basi hazitaweza kufikiwa na timu yoyote, na Yanga sasa wamebakiza michezo miwili mkononi, mchezo wa kwanza ukiwa ni dhidi ya Dodoma Jiji utakayepigwa tarehe 22 Mei, na mchezo unaofuata wa mwisho utakuwa ni dhidi ya Tabora United utakayepigwa tarehe 25. Sasa kuelekea katika michezo hiyo miwili, Young African wameplani kufanya paredi kubwa sana ambayo haijawahi kufanyika katika historia ya East Africa. Ni kwamba leo afisa habari wa Young African Sport Club aliweza kuongea na waandishi wa habari kuelezea namna ambavyo wamejipanga kuweza kufanya paredi lao la ubingwa wa kusherehekea ubingwa huu mara 30. Leo mapema kwanza Ally Kamwe aliweza kupokea ratiba kamili ya paredi ya sherehe za paredi za ubingwa wao. Amepokea ratiba hiyo kutoka kwa rais wa timu hiyo anayejulikana kwa jina la Engineer Hersi. Leo wakati Ally Kamwe anaongea na waandishi habari aliweza kuelezea mechi zao zote mbili zilizobaki, huku akisema mechi ya tarehe 22 ambayo itakuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma itakuwa ni special kwa ajili ya kocha wao Miguel Gamondi, huku akihimiza kwamba kama unaweza basi unaweza ukanyoa dongo, yani akimaanisha unyoa kipara ili kama ambavyo ananyoa kocha wao Miguel Gamondi kwa ajili ya kuadhimisha siku hiyo ambayo wameipa jina la siku ya Gamondi Day ambayo itapigwa tarehe 22 mwezi wa 5 katika uwanja wa Jamhuri. Ukiachana na hiyo basi mechi itakayofuata ambayo amesema ndo mechi ambayo watakuwa wanaenda kukabidhiwa kombe lao na NBC, benki ya NBC, ni mechi ya Tabora United ambayo mechi hiyo itakayopigwa siku ya tarehe 25 Mei. Amesema kwanza siku hiyo kabla ya mechi watakuwa na kitu kinachoitwa Supu Day. Unajua wananchi wamejipanga sana. Amesema kwamba hiyo siku kutakuwa na bonge la supu hapo hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya mchezo huu, ambapo amesema tayari wameshaahidiwa ng'ombe zaidi ya 8 kwa ajili ya supu. Sasa ni kwamba amesema mechi hiyo itaenda kuwa ni mechi special kwa ajili ya mashabiki wote wa Young African Sport Club katika taifa la Tanzania na wananchi wote wanaopatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, na amewasisitiza sana waweze kufika katika mechi hiyo, kwani ndio mechi wanayokwenda kukabidhiwa kombe hilo. Huku tayari inasemekana Yanga wameshatangaza viingilio vya mechi hiyo, huku akisema kiingilio cha chini kikiwa kabisa ni shilingi 1000 kwa ajili ya wale watu wa mzunguko. Baada ya hapo alisema kwamba tarehe 26, siku moja baada ya mchezo wao wa Tabora United, tarehe 26 mwezi wa 5 itakuwa ndo siku maalum kwa ajili ya paredi na kuweza kuzungusha kombe lao hilo ambalo watakuwa tayari wameshakabidhiwa na NBC Premier League. Wamesema siku hiyo itakuwa ni siku ya furaha na shangwe sana kwa wananchi, na wamesema paredi hilo pia litaenda kuanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea Jangwani, huku akisisitiza kwamba watakwenda kuweka kituo katika ofisi au katika jengo la Simba Sport Club, na wakifika katika jengo hilo hawatapita tu, bali watakaa kwa muda ndio waweze kupita. Msimu uliopita Yanga waliweza kufanya paredi kubwa, wakija kitofauti kabisa, wakija na aina ya magari ambayo tumezoea kuyaona katika mataifa ya Ulaya au wakifanya paredi zao, lakini Young African Sport Club waliweza kufanya hayo mambo katika ardhi ya Tanzania. Sasa ni kwamba msimu huu Yanga wamejipanga zaidi. Kwa mujibu wa Ally Kamwe ni kwamba msimu huu Yanga wamejipanga zaidi na zaidi kuliko msimu uliopita. Paredi la Yanga litakuwa ni tarehe 26. Na katika kombe hilo kutakuwa kuna wachezaji wote wa Young African Sport Club Kutakuwa na viongozi wote wa Young Africa Sport Club ambapo watakwenda kukutana na mashabiki zao huku wakilizungusha kombe lao la NBC Premier League au la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo wamelichukua kwa mara ya 30 na kwa mara ya tatu mfululizo. Pia Ally Kamwe alithibitisha kwamba sherehe hizo zitapambwa na baadhi ya madj maarufu Tanzania na baadhi ya wasanii maarufu ili kuweza kunogesha zaidi sherehe hiyo ya ubingwa wao. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.